Yes, what's up? Hapa ni Ambrose Gold Jedo na nipo ndani ya Media na leo tumepata chance ya kuona vijana hapa mbele yangu na mimi pia ni kijana. Yes. Tunashukuru Mungu kwa hii situation ya leo au kwa hii hali ambayo imetokea leo, na leo kuna mechi ya watu wa Eagle kama sijasahau na Lancaster Boys. Mbele yenu hapa tuna wachezaji, sijui kama ni wachezaji au kama ni mashabiki, sijui, labda wenyewe wataenda kujitambulisha. Yes, wametoka wapi na wanacheza kwenye timu gani? Karibu. Tunaona huko.
Yeah, kwa majina naitwa Dennis.
Okay.
Lakini huwaga natumikisha the Badman Killer.
Ben Kila.
Yeah, kwetu Springfield.
Okay. Okay. Brother hapa.
Kwa majina mi naitwa Junior.
Okay.
Na mi pia natokea Springfield.
Okay. Yes, hapa mbele kamera ni Dennis, right?
Yeah.
Na Junior, kama sijasahau. Yeah, na tunakuja pia ma story. Na swali ya kwanza kabisa ambayo napenda nimuulize Mr. Junior ya kuhusiana na mechi ya leo. Mechi ya leo najua mmewachukua kama muda kidogo kwa kuipanga. Najua hii mechi ya leo mna maandalizi ambayo mmepanga. Ningependa kwa kujua kwa situation ikoje kwanza, maandalizi yakoje kuhusiana na mechi ya leo.
Mi naweza kusema kwamba mechi ya leo iko sawa kwa sababu tumejiandaa na kipindi tuipata taarifa ya mechi, viongozi walikaa chini wakaona kwamba timu ambayo tutaenda kucheza nayo na yenyewe inatumika vizuri na si kupambana nayo itakuwa ni vizuri tukijiandaa, na tulijiandaa vizuri na tulipewa mafunzo mazuri na tulielekezwa vizuri.
Okay. Okay.
Yaani kifupi mechi itakuwa tu ni sawa, itakuwa sawa kabisa.
Okay. Vipi kuhusiana na kijana hapa kwa upande wako mechi ya leo, kama vile sisi viongozi waliowapatia ratiba kuhusiana na situation ya leo, kwa upande wako umejipangaje kuhusu mechi ya leo?
Kwa upande wangu kwanza kwa siku ya leo nina huzuni sana sababu sitacheza.
Okay.
Yeah. Sitacheza sababu nilijiumizaga.
Pole sana.
Yeah, nilijiumizaga kwa mechi ya leo itanipita.
Nitakupita.
Lakini natumaini vijana wenzangu walifanya mazoezi. Natumaini watajitahidi kwa siku ya leo kupambana na kuibuka kuwa washindi.
Okay, mechi ya leo kama jinsi umesikia, kuna situation walipanga au kuna mipango ambayo walipanga, wanaamini kocha waliwafunza fresh kuhusiana na mechi ya leo. Na pia tunaona swali ya pili. Sijui kama ambaye kwa upande wangu wa kulia, sijui kama anacheza namba ngapi, labda watu wangependa kujua.
Kama kwa mfumo wa leo na mi nacheza namba 7, ila kwa mfumo wa leo sijui kama naweza nikacheza namba ngapi kwa sababu mwenzangu alipata majeraha na inawezekana nika save namba yake.
Yeah.
Kwa ndo sijajua hapo, lakini mi ni namba 7 ndo anacheza au 11.
Okay, 11. Okay, useme kama una injury.
Yeah.
Yes, labda tungependa tu kujua ni namba, yani namba ambayo unakuwa unacheza tu mara moja.
Namba, mi ndo namba 10 wa timu.
Yeah. Okay, namba 10. Okay, yani hapa jamaa ndo kama vile jicho tuseme, yeah.
Yeah. Yeah.
Yes, hapo ni Ambrose, na pia labda watu wangependa kujua tuseme kama vile promise ambayo kama wewe ambao utashiriki mechi ya leo. Kuna hapa atakuwa tu shabiki, yani atakuwa shabiki. Yani atakushabikia wewe leo.
Yaani mimi nilikuwa tazama
Yeah, okay. Sasa kama wewe kwa upande wako ni promise gani ambayo ungeipeleka nyumbani? Labda hata ule mtu wa Eagle akiangalia hii nani interview aseme majamaa wetu walitumia salamu kabisa hata kabla mechi haijaanza.
Mimi nitasema kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu kwanza wanatuamini na kocha mwenyewe anatuamini au kapteni mwenyewe anatuamini na tuna imani tutafanya vizuri, ila wasiwe tu na wasi, ushindi tutaupata.
Okay. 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 Hivi Junior, kabla ya kwenda tuseme like kabla ya kwenda kwenye uwanja wa mpira, okay? Unakuwa yani maandalizi yanakuwa aje?
Yaani kwanza mimi huwaga kwanza natoa mambo ya nyumbani nasahau.
Okay.
Nakuwa kwanza serious na najiuliza hivi naenda uwanjani kufanya nini? Na kwanza mimi ni mchezaji ambaye huwaga nahuzunika sana.
Okay.
Kwanza nikitoka tu bila goli uwanjani, naendaga nyumbani nakaaga najiuliza nilitokaje bila goli?
Okay, yani maumivu sana.
Na maumivu sana na wananionaje?
Okay.
Au sifanyi vizuri? Ya, najiulizaga sana na siku ya leo na imani tutafanya vizuri na kwa sababu ni lazima mshindi apatikane na mshindi ni mmoja tu, na kwa sababu kuna hela ni lazima tupambane sana.
Leo ni hatari. Upande wa pili hapa, okay, najua kila mchezaji akiwa ndani ya uwanja kuna situation fulani inawezekana kwa unaipenda. Yaani ukiwa uwanjani, okay? Kitu gani kabisa ni ukitaka, yani ukipendagi kabisa?
nikiwa uwanjani.
Yeah.
Yaani mimi nikiwa uwanjani, mimi sipendagi wachezaji wetu tuwe tunaongea ongea sana.
Okay. Okay.
Yaani napendaga mtu akifanya mistake, yaani uende tu ukamwambie, sio eti kufokea wala nini.
Okay. Okay.
Yaani uende pale kunao iko Unamwambia.
Okay.
Yeah.
Hivi itakuwaje mfano sio ti naweza nikapenda itokee hivi au tuseme like ukienda kwenye mechi, ukienda unafikiria leo nitaenda kufunga afu mambo yakienda kuchange, wewe unakuwa unajisikiaje mfano?
Nitajisikia uchungu kwa sababu nilikuwa sitegemei hivyo, kwa sababu kila mtu ambaye anaendaga uwanjani anaendaga na ile moyo kwamba tunaenda kushinda.
Okay.
Hakuna ambaye anaendaga uwanjani eti hivi tunaenda kushindwa kabisa. Yaani naenda kwa sababu naenda nitashinda, na ikitokea matokeo mengine awe ni matokeo ya mpira, kuna kushinda na kushindwa na kudraw, yote ni matokeo, ila naendaga na matokeo kwamba tunaenda kuwin hapa.
Yeah. Tuna upande wa pili hapa, mfano kama unacheza mechi, okay, mechi ikiisha, kitu cha kwanza kabisa ni ukitoka ndani ya uwanja unakuwa unafanya nini?
Nikitoka nje ya uwanja,
Yeah, yani kabisa ni hapa mechi, yani mechi imemaliza kabisa, natoka nje. Alafu yani unavuka kile kistari, okay, kwa upande wao. Yani kitu cha kwanza kabisa ambacho unakuwa unakifanya ni nini?
kitu cha kwanza ambacho huwaga nafanya mechi ikimalizika, huwaga naenda nakaa chini.
Yeah.
Inatokeaga na matokeo ya game.
Okay.
Yeah. Tukiwa tumepigwa huwaga nahuzunika sana, lakini huwaga sipendelei kupigwa sana.
Okay.
Yeah. Yaani mi mentality yangu ni kushinda tu.
Okay.
Yeah.
Yeah, vipi kwa nauliza swali kwa upande, tuanze kwanza ku situation ya leo ikoje? Inawezekana kocha aliwadokeza kidogo kuhusiana na list ambayo aliyopanga leo. Kwa upande wako wewe itakuwaje kwanza? Kama ulikaa chini ukaona hii list ambayo kocha amepanga tutatusua au hii mashaka mengi sana. Ikoje kwa nani list ya leo?
Kusema kweli list bado sijaiona.
Okay.
Yeah, ndio sijaiona maana mimi mwenyewe ni mchezaji mkubwa kwenye timu.
Okay.
Mi ndo the key player namba 10.
Okay.
Yeah, ko sijaona list. Yeah.
Labda inawezekana jamaa alidokezwa kuhusu situation, labda atatuambia kidogo kuhusiana na list ya leo.
Najua hapa si tulisafiri tunatoka mbali na kule tuliamka mapema sana kuanza maandalizi ya kuja huku na hakujapangwa list yoyote ile.
Okay. Okay.
Yeah, tulikuja lakini list itakuja kupangwa huku huku uwanjani. Maana kule kulikuwa hakuna muda wa kupanga ile list ya timu.
Okay. Hivi ikitokea emergency, mnaandaa mechi, okay? Ije tukisa emergency, ninyi tu wawili hampo, okay? Ni wengine wakina nani ambao wanaweza kusave ile namba yenu?
Wachezaji wapo.
Okay, kama nani?
Kocha ndo anajua huyu asipokuwepo fulani ndo atakuwa pale.
Okay.
Maana huwa wanabadilisha badilisha. Inaweza nikawa sikuwepo kukacheza mwingine au mwingine. Kocha ndo anajua yule ambaye anafuatia anaweza akawa ni nani.
Okay. Inawezekana labda huku jamaa anajibu tofauti. Kwa upande wako na hiyo situation ikoje?
Kwa upande wangu mi nikikosa,
Yeah. Yaani mfano ninyi wote wawili hampo. Maana jamaa anasema kama leo uko na injury lakini jamaa anaamini anafikiria anaweza akashika nafasi yako. Sasa yani mimi sasa nimewatoa ninyi wote wawili. Mfano kama mpo ninyi wote wawili. Hapo kocha anaweza kafanyeje? Au wewe kwa upande wako wewe, okay? Ni yani ni kipi ambacho unachokifikiria, yani mtu ambaye anaweza kukaa vile sehemu.
kama sisi wote wawili hatupo.
Yeah, kama ninyi wote wawili mpo.
Oh, okay.
Umeelewa swali? Au turudie tena?
Yeah, nimeelewa swali. Nimeelewa swali.
Okay.
Yeah. Kiupande wangu mimi, yani namba yangu
Yeah. Yani hapo kabisa.
mimi kuko mtu mwingine anaweza kawa.
Okay.
Yeah. Yupo na ako pale vile. Yeah. Zuberi anaweza kakava namba yangu.
Zuberi. Okay.
Yeah. Lakini kama huyu yupo na mimi sipo, yeye ndo anakaa.
Okay. Hivi ishatokea siku moja kawa ukafunga goli, okay? Mashabiki yani wakakukera. Ushafunga tayari, okay? Lakini mashabiki wanakukera. Yaani umefanya kile kitu ambacho yani mashabiki wanachokitaka, lakini wewe kwenda kwa mashabiki tena wanakukera. Hiyo situation ishatokea.
Hamna.
Hamna. Hivi upande wa pili. Yaani umefunga goli, sawa? Unaenda kwa mashabiki, yaani tena wanakukera sasa.
Kwanza mimi napendaga sana mashabiki wasi upande wangu.
Okay.
Napataga nguvu sana.
Kwa nini kidogo?
Napataga nguvu sana. Waje wajiulize baadaye mpira ukiisha au tukiwa tushapata ushindi.
Okay.
Kumbe yule jamaa ndio alivyo vile, ndio natakaga. Lakini mashabiki wakiwepo,
Yaani tuseme like yani utaki yani ukuwa unataka mashabiki yani wakukariri au vipi?
yani wanasema huyu jamaa kafunga nini?
Atafunga. Yeah. Okay.
Yeah, ndo natakaga sana, ila natakaga sana uwanjani ukiwa mashabiki. Yaani sijui vitu gani vinapandaga sana.
Feeling.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tutakuwa tukutane tu uwanjani.
Okay, nashukuru sana kwa muda wao na labda inawezekana au inawezekana pande zote mbili Kuna mtu ambaye anaweza kutoa promise kwa mashabiki ambao wataangalia hii voice, hii video kuhusiana na mechi ya leo?
Mi sina ya kuongea mengi ila matokeo yatajieleza yenyewe na tukutane tu uwanjani na mashabiki wetu, tutafanya kitu kizuri na watafurahi.
Okay. Tunajua kama utacheza na pole sana kwa hii situation, lakini tungependa hata promise kidogo ambayo unaweza ukaitoa, tutashukuru.
Mi promise ambayo naweza nikatoa ni nawaamini wachezaji wangu na najua tutaibuka washindi.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, hapa ni Ambrose na pia tunashukuru sana kwa muda wao na tunaenda kwenye mechi, tunaenda kutizama ile situation au ile mitanange, zile shoot. Yeah, nashukuru sana bro.
Ndio.
Pamoja sana.
Mi ndio wananitaka the bad man case.
Tayari.